Elimu ya usalama wa mtandao imetolewa kwa wanafunzi wa Uhasibu Arusha kwa lengo kubwa la kujua mianya ya makosa ya kimtandao na namna ya kudhibiti makosa hayo ambayo jamii hufanya bila kujua madhara yake. Wakishirikiana na kampuni ya simu ya Huawei, huyu hapa mkurugenzi msaidizi wa usalama wa mtandao Engineer Steven Wangwe anaeleza kuhusu mafunzo aliyoyatoa.
Mimi naitwa Engineer Steven Wangwe, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya usalama mtandao chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wizara yetu pamoja na mambo mengine ina dhamana ya kusimamia ama kushughulikia masuala ya tehama, habari na teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini kwa umahususi wake leo tumekuja katika chuo hichi cha uhasibu cha Arusha kwa sababu kadhaa. Kwa mfano, hiki chuo kina ile degree ya kwanza ya masuala ya information security ama cyber security. Wana degree mahususi kwa ajili ya masomo ya usalama mtandao. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wenye dhamana ya kusimamia mambo ya usalama mtandao nchini, tupo katika hatua ya kutekeleza mkakati wa taifa wa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandao, ambapo tutafika katika makundi mbalimbali nchini, lakini tumeona tuanze na hawa wanafunzi ambao tayari wameanza safari kuingia katika tasnia ya taaluma ya masuala ya usalama mtandao. Kwa hiyo sisi tukiwa watu wa industry tunakuja na mifano ambayo inafanyika katika industry. Mathalan wakiwepo shuleni wanapata zile dhana ama concepts ama misingi principles, lakini huenda wasipate mifano hai ambayo inahusianishwa na hizo misingi ama dhana ambazo wanakuwa wanapewa darasani. Kwa hiyo lengo letu la sisi kuja kwanza tunatekeleza huo mkakati wa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandao, lakini pili tunaletea practical examples kwa maana ya mifano hai ambayo inatokea katika nchi yetu lakini pia duniani inayohusianishwa na hizo dhana ama misingi ambayo wanajifunza darasani. Kwa hiyo tumekuja na concepts chache tukishirikiana na wenzetu wa Huawei na wataalamu wa masuala ya usalama mtandao, ambapo tumekuwa tukielezea kwa mfano masuala ya phishing. Kuna concept fulani katika uhalifu wa mitandao inaitwa phishing, ambapo wahalifu wana attempt kuchukua taarifa za watumiaji, username, password ama credentials za kwenye account zetu ili waweze kutuibia fedha zetu ama waweze kuchukua account. Mmeona kwa mara kadhaa wasanii ama watu mashuhuri wakiibiwa account zao za Instagram, Facebook. Sasa mbinu ambazo zimekuwa zikitumika ni hizi za phishing. Kwa hiyo leo tumekuja kuwaeleza hawa vijana ambao wanasoma ni namna gani phishing inafanyika, lakini mifano hai ya watu waliofanywa phishing na ni mambo gani wayafanye ili wasiweze kufanyiwa mambo ya phishing. Lakini pia kuna swala lingine ambalo tumekuwa tukielezea, swala la vulnerability ama swala la udhaifu katika mifumo. Katika mifumo yetu hizi website zetu, kwenye applications tunazotumia, kuna madhaifu mbalimbali yanakuwepo. Sasa kuna namna ambayo mataasisi, makampuni makubwa ambayo yanatengeneza vifaa hivi vya mawasiliano kama simu za mkononi, akiwepo mmoja hapo Huawei, lakini pia wengine kama Apple kwa maana ya iPhone ama Samsung, pia wana the same program. Wanakaribisha watu sasa kuwasilisha maeneo ambayo yamebainika kuwa na mapungufu ama maeneo yenye vulnerability. Wakishakaribisha watu wakapeleka zile vulnerabilities, wao wanazifanyia research na kuona kama kweli, wakishaona kama kweli, wanampa yule mtu nafasi ya kuweza kuwasaidia namna gani ya kuziba huo mwanya. Sasa hii imefungua milango kwa watu wote ambao wako kwenye hii tasnia wanao practice hili eneo ili waweze kutoa michango yao ya kusaidia namna gani ya kuziba mianya. Lakini eneo lingine ambalo pia tumekuwa tukizungumzia katika shughuli yetu ya leo ama warsha hii ya leo ni eneo la usalama katika vifaa vyetu vya mawasiliano, hususan simu zetu za mkononi, mobile device safety. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kafanyika yakaleta udhaifu ama yakatengeneza mwanya ya sisi kufanyia uhalifu katika simu zetu za mkononi. Sasa hawa kama wataalam na wanafunzi wa eneo hili tumekuwa tukielewesha ni maeneo hayo ni yapi, lakini kuwapa mifano ya kila eneo na namna gani wanaweza wakajikinga ama wakazuia uhalifu katika maeneo hayo.
Tatizo hili lipo kwa ukubwa kiasi gani?
Kwa uzoefu ambao tumebaini katika matukio mengi ambayo tumekuwa tukishirikiana nao ni matatu makubwa, ambapo la kwanza ni swala la udhalilishaji.
Watu wamekuwa wakidhalilishana sana mtandaoni, iwe ni wanasiasa wanataka kupunguziana umaarufu, ama iwe ni wasanii wanataka kuharibiana, ama iwe ni watu tu katika faragha zao wamefanya mambo yao, baadaye wanakuja kuleta katika umma kwa ajili ya kukomoana na kadhalika. Lakini tumeona incidents nyingi sana kwenye eneo hilo la udhalilishaji. Lakini eneo lingine ni eneo la utapeli. Tumeona messages zikitumana tumana kwenye masimu, ile ila tuma kwenye namba hii, mara mtu anajifanya mganga kienyeji anataka kukusaidia, mandako na kadhalika, ambapo tuliandaa mfumo wa kuweza kukabiliana na hiyo, na watu wakipata hizo message ama simu za kitapeli tulikuwa tunawashauri na tunawaelekeza watume katika mfumo wa namba 15040, ambapo sisi tutaifanyia uchambuzi na uchunguzi, na tukibaini kuwa dhahiri huyo ni tapeli, basi hiyo namba tunaifungia, lakini handset aliyotumia pia tunaifungia, pamoja na ile NIDA aliyotumia kusajili hiyo namba pia tunaifungia. Hiyo yote ni kwa ajili ya kupunguza hizo namba za matapeli. Lakini eneo lingine la tatu ambalo pia limekuwa likishamili katika matukio ni hili swala la impersonation ama kuibiana account. Mtu anaiba account ya mtu mwingine, aidha ni kwenye hizi social media, inaweza ka Instagram, inaweza ka Facebook, inaweza ka Twitter, kwa sababu kule kuna kitu kinaitwa followers ama watu wanaokufuatilia katika mitandao. Sasa followers inatengeneza thamani ya account yako kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa kuna account nyingine ina followers nyingi ama ina followers wengi. Sasa zile account zile zinakuwa automatically zina thamani. Kwa hiyo watu aidha kwa kutaka kutap ile thamani ama kwa kutaka kumharibia mtu kwa sababu zao ambazo wanazifahamu, ama wengine wanakuwa wametumwa ili waweze kuchukua akaunti yako, hatimaye wafanye kitu kama ransomware. Ransomware ni uhalifu ambao akishachukua data zako anazishikilia na anakuomba umpe hela ili akuachie akaunti yako. Kwa hiyo hiyo ransomware ama blackmailing inafanyika katika mitandao, na tumeona kesi nyingi pia hapa nchini watu wakiathirika na aina hizo za uhalifu.
Ni upi sasa mkakati wa serikali kupambana na uhalifu wa mtandao?
Serikali imekuwa na mikakati kadhaa ambapo mkuu kabisa ni huo wa kutoa elimu kwa umma ili kuwaelimisha ni vitu gani wazingatie na vitu gani wafanye na wasifanye ili wawe salama katika mitandao. Lakini eneo lingine ni kwamba mtakumbuka kwamba Bunge lilipitisha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ambapo sasa tunasubiri Mheshimiwa Rais aweze kuisaini ili iwe sheria, lakini lengo lake ni kuweza kulinda taarifa za mtu katika mitandao. Kwa hiyo pamoja na ile sheria ya makosa ya mitandao na sheria ya miamala ya kielektroniki, hizo sheria zote tatu kwa upacha wake, kazi yake kubwa ni kumlinda mwananchi mtandaoni. Lakini eneo lingine ambalo serikali imefanya ni kuanzisha kwa mfano hiyo namba ya 15040, lakini pia kuna kitengo mahususi na serikali imeendelea na inaendelea kujenga uwezo. Mathalan, wiki hii ambayo imeisha jana, kumekuwa kuna watumishi 17 wa serikali wamekuwa wakisomea masuala ya ubobezi ili waweze kucertify katika eneo la usalama mtandao. Kuna certification ambayo ina heshima sana inaitwa CISSP. Kwa watumishi 17 wa serikali kutoka jeshi la polisi na maeneo mbalimbali ambao wanashughulikia na masuala haya wamekuwa wakifanyiwa mafunzo hayo ili waweze kubobea na waweze kuwa certified. Lakini pia tumekuwa tukijenga uwezo mara kwa mara ili watu wetu waweze kuwa na uwezo wa namna ya kubaini, kuweza kuzuia na kuweza kusaidia hii anga ya mtandao kuwa salama hapa nchini.
My name is Luan. I'm come from Huawei. My position in Huawei is Network Technology Department Director.
Sisi kama Huawei tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na mambo ya usalama wa mtandao. Kama tunavyojua Tanzania na China ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumekuja hapa just kutoa elimu kuhusiana na issue za mtandao, kama vile mambo ya vulnerability. Tukisema vulnerability, vulnerability ni udhaifu ambao unaweza ukajitokeza mtandaoni, kama vile mtu anakuwa anatumia labda password dhaifu. Kama unavyojua unapoingia mtandaoni unatakiwa utumie password, strong password ambayo mtu hawezi aka guess au akafanya nini. Kwa hiyo tumekuja hapa, kikubwa ni kutoa elimu kwa wanafunzi sisi kama Huawei.
Email address. Thank you.
Naye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Innocent Mungi ametoa wito kwa wanafunzi wote kuhusiana na mafunzo waliyoyapata.
Naitwa Innocent Mungi, ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ipo jijini Arusha kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama wa mtandao kwa wanafunzi wa chuo cha uhasibu wanaosoma kozi ya masuala ya Mitandao na usalama pamoja kwa ujumla wake tunaita informatics. Kwa nini tuko hapo? Tunaendelea na kutoa elimu. Moja ya majukumu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kutoa elimu sehemu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha tunaposema tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali, lakini wale ambao watakuja kutekeleza huo uchumi wa kidijitali wanapata elimu muhimu kama hii ya usalama wa mtandao. Kama hapa wanafunzi mmeona wamekuja wengi wanaosoma hiyo kozi ya informatics kwa ajili ya kuja kujifunza, lakini vile vile tunawapa tahadhari, kwani watakapotoka hapa watakwenda kufanya hizo kazi, na wanapoenda kufanya hizo kazi lazima wajue zile hatari zilizopo katika mtandao ili waweze kuisaidia serikali, lakini taasisi binafsi na watu wote kwa ujumla kuhusu umuhimu wa masuala ya ulinzi wa taarifa zao binafsi. Kwa nini wajihadhari na taarifa wanazoweka kwenye mitandao? Kuna wengine tumeona wanakosa ajira, wanakosa kuaminika kutokana na taarifa zao ambazo wamezitoa wao wenyewe kwa idhini yao bila kujua madhara yake. Kuna watu unakuta taarifa, watu wanatafuta taarifa zako, labda unauza gari, anakuambia nitumie picha yako, nitumie akaunti yako, namba yako ya NIDA, na wewe unatoa, unajua kwamba unataka uuze gari. Mimi bahati mbaya kwa mfano nilitoa mpaka akaunti namba yangu na walinifanyia vitu ambavyo tumebidi tuwatahadharishe hawa kwamba ni vizuri wajiandae wanapoona vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba hawawi victim wa taarifa zao binafsi kuchukuliwa kwa uhalifu.
Hata hivyo, wanafunzi wa chuo hicho walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Abubakari M. Ukwaju, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha, nasoma Bachelor in Cyber Security. Kiukweli mafunzo yaliyotolewa siku ya leo yana msaada sana, manake kuna makosa mengine tulikuwa tukiyafanya katika social media tofauti tofauti. Manake tulikuwa tunafanya makosa ambayo sisi tulikuwa hatujui ni kama makosa. Kwamba leo tumefundishwa kuna attacks tofauti tofauti, kuna phishing attacks na jinsi zinavyofanya kazi. Bado pia tumeelezwa ni application gani inabidi tuzitumie ili mradi tutunze data zetu. Na pia tumefundishwa kuhusu kwamba unaweza ukawa na security kubwa kwenye organization yako na umetoa elimu ya kutosha kwa watu wako, lakini matumizi ya Android devices au mobile devices zinaweza zikaongeza vulnerability kwenye system yako. Maanake sasa hivi tunajua ni ukiwa na device ya Android uweke security kiasi gani, ufanye nini ili kuwa secure na vitu kama hivyo. Maanake ni wazo zuri sana walilokuja nalo kutoa elimu hii kwa wanafunzi na jamii pia.
Kwa majina naitwa Faraja Yasini Mlau, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha. Kwa jamii yetu ya sasa hivi watu wengi hawaelewi sana kuhusu mambo ya mitandao. Ni wengi mno. Tunaposti vitu vyetu ambavyo labda vya familia, vitu ambavyo tunafanya sisi, tunavovaa. Wengi sana wanapenda mambo ya fashion, lakini hatujui kama vile vitu vinaweza vikaleta matokeo hasi baadaye kwenye kutafuta labda ajira, kama sisi ni wanafunzi sasa hivi. Tena kwa hichi labda wanachuo tunapenda kuonesha fashion, nitamposti huyu mtu, lakini vile vitu tunavyoviposti ndivyo baadaye vinavyotuletea matokeo hasi kwenye vitu tutakavyoenda kuvitafuta baadaye.
Naitwa Derek Francis, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha, nasoma kozi ya computer science mwaka wa tatu. Naona kama hii kozi vyenye ilivyo vizuri hivi, naona bado haitoshi. Tuongezewe, labda tungepata workshop zingine zaidi kuliko hii yenye kufikia watu wengi zaidi pia. Maana vitu tulivyojifunza naona ni swala la kila mtu, sio swala la watu wa computer science peke yao au IT au cyber security wenyewe, ila ni swala la watu wote kwa ujumla, hasa vijana.